Ndiyo dini pekee ambayo maneno yake hayapitwi na muda, haya expire. Hakuna expire date katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mabalaa yote mnayoyaona haya yametajwa ndani ya aya za Qur'an. Sisi tumepata bahati Waislamu, Allah kutuletea tangazo. Na hili tangazo ndio maudhui yangu dogo tu. Allah aliposema katika Suratul Baqara aya 155, wala nabluwannakum, nitakujaribuni. Majaribio kwa sisi waalimu tunajua majaribio ni kitu gani, na watu wa kawaida wanajua majaribio ni kitu gani. Lakini Allah anaposema wala nabluwannakum, nitakujaribuni, anataka ukae tayari kuwa lolote linaweza kutokea, kutaka kuitatanisha imani yako, anakutaka utulie, kuwa kuna mtihani unakuja, lakini we haujui maandalizi ya mtihani huyu, mwisho tutasikia wala nabuluwannakum bishai'in shay'in, pale kuna tanwini pale, tutakujaribuni kwa chochote. Lakini wanazuoni wanasema sio kikubwa. Mnajua kwa nini sio kikubwa? Kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata majaribio, akatoka na meno, alipigwa meno yakafanyaje? Yakatoka. Alipata majaribio, aliwazika watoto wake wote isipokuwa Fatma. Alipata majaribio, alikuwa mkimbizi, alikimbia akatoka kwao. Sasa sisi ya majaribio yote yanayokuja kwetu sisi ni madogo, kwa sababu mtume wetu Muhammad alipata makubwa kuliko sisi. Allah akaanza kutaja minal khawf. Khawf ni kitu kizito sana, kinashinda hali halisi ya jambo. Tutakujaribuni kwa hofu. Ukishakuwa na hofu unakosa hamu ya kula, ndio kitu cha kwanza. Ukishakuwa na hofu unakosa usingizi. Ukishakuwa na hofu unakosa utulivu. Ukishakuwa na hofu, kila kitu kilicho mbele yako hakina uzuri. Kwa hiyo Allah anasema atatujaribu na hofu, walju'in, na atatupa majaribio ya njaa. Njaa haina rangi, njaa haina dini, njaa haina kabila, njaa haina nchi, haina mtoto wala mkubwa. Na kama njaa angelikuwa ni mwanadamu, angelikuwa ni adui kuliko adui yoyote. Ndio maana Waswahili wakasema adui yako muombee njaa. Mtu akishakuwa na njaa na hasira, mtu akishakuwa na njaa anatafuta riziki kwenye njia zozote. Kisha akasema wanaqsin min al-amwali wal anfusi wath-thamarat, tutapunguza katika mali, vifo vitakuwa ni vingi, maana imekuja anfus wa thamarat, na matunda. Kwa hiyo hili jaribio tulionalo sisi ni jaribio la nafsi, kuwa Allah ameleta jaribio ambalo litazitoa nafsi nyingi. Ndio magonjwa hayo ya milipuko, kipindupindu, korona na magonjwa mengine, kwa sababu ni mtihani, hatujui mpaka kuja kupata majibu tukapasi. Ni kazi kubwa sana, ni kazi kubwa sana. Allah anaposema maneno kama haya, ndugu zangu, anataka sisi waumini tumsikilize. Mwisho haya maneno atasema nini? Akasema wabashiri sabirin, wape habari njema wanaosubiri. Kwa hiyo jibu letu la kwanza kwenye milipuko na maradhi, vita, shida, njaa, cha kwanza ni subira. Ndio kitu cha kwanza, wabashiri sabirin, wape watakafanya subira, wape habari njema. Wanafanya subira ya nini? Wanajua ma asabaka lam yakun yakhtiaka wa ma akhtaaka lam yakun yusibaka. Hiyo ni tauhidi.
Wanajua lililokupata halingekukosa na lililokukosa halingekupata. Kwa hiyo wanaendelea kusubiri. Ndiyo maana magonjwa haya yakiingia katika nchi, katika mji, lazima watu wafunge mipaka. Ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sehemu kuna magonjwa kama haya ya milipuko, aliyoko ndani asitoke mle, ndio karantini hiyo, karantini hiyo. Na aliyoko nje asiingie mle. Aliyoko ndani anasubiri kadari ya Allah itafanya nini, aliyoko nje naye anasubiri kadari ya Allah itafanya nini. Kwa hiyo Uislamu ukaona jambo la kwanza ni subira. Lakini subira sehemu ya kupita napita wapi? Daraja lake ni takwa. Asiyekuwa na takwa hawezi kusubiri. Aliye na takwa ndiye anayeweza kusubiri. Allah akishaona umesubiri, umefanya ucha Mungu, kuwa hili limekuja haliwezi kunipata mpaka Allah atake, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, hao ndio wana rehma za Mwenyezi Mungu, wana rehma kutoka kwa Allah, wana msamaha kutoka kwa Allah. Wa ulaika humul muhtadun, hao ndio walioongoka. Kwa hiyo Uislamu ukatuonyesha tuwe na subira, lakini la pili tutarajie rehma za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah, ndugu zangu, haleti mtihani ila anajua kabisa maana halisi ya mtihani ni nini. Anauleta kwa nini? Sio bahati mbaya, la la la, anauleta. Walanabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin. Huyu mujahidina kapata katajwa hapa, sio kupigana vita, ni mujahidina ambaye ataituliza nafsi yake kwa ajili ya Allah, apigane naye aseme haya yametoka kwa Mungu, tulia bwana, wewe sasa wako nini? Tulia. Allah kama anataka atakusibu, kama hataki hawezi kusibu. Kwa hiyo tutawajaribisheni mpaka tuone, hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin. Uislamu ukatupa nafasi na kutuambia kuwa baada ya kuwa tumesubiri tutegemee kulipwa. Ndiyo maana ikaja katika hadithi al-Qudsi, ajaba li amri mu'min fa inna amlahu kullahu khair wa laysa li ahadi illa li mu'min. Mwenyezi Mungu anasema ni ajabu kwa Muislamu, kila jambo lake lolote ni kheri na siye kwa yoyote isipokuwa kwa mu'min. Unaona imani kazi yake hiyo, na imani ndio ileta takwa. Idha asabahu sarra shakaran fakana khaira lahu, akipata mambo mazuri Allah kamkinga na maradhi, mambo mazuri riziki inapatikana, mambo mazuri shughuli zinakwenda, mambo mazuri nchi ni ya utulivu. Anasema huyu mu'min anashukuru, inakuwa ni kheri kwake. Wa in asabahu dharra, na akipata madhara, maradhi yakaingia, akafanya subira, lakini yakampitia, biashara ikaharibika, mambo yakawa ni mabaya, sabaran fakana khaira lahu, vile vile anasubiri, huku anashukuru na huku anasubiri. Ndio maana sisi gonjwa hili lilipokuja, kufanya subira imetusaidia sana, na maneno yaliyosemwa na viongozi yamesaidia sana kuondoa hofu. Ametuondolea hofu ambayo imetajwa kwenye Qur'ani kule. Tunasema Allah yeye ndiye anayemfahamu vizuri, atamlipa stahiki yake. Lakini rais aliyekwenda ametuondolea hofu, wakati ilikuwa ni hali ya hatari sana sana sana. Hofu sisi inatuondokea kwa nini? Tunaye Mungu ambaye hashindwi na chochote. Tunaye Mungu ambaye hashindwi na chochote na ametuahidi, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mungu atawalipa wanaosubiri ujira wao pasina kukadiria. Hisabu ni kukadiria kuwa nakupa 500 600. Mwenye kusubiri unazolewa tunapewa, kama ni 400,000 500,000 uchukua nenda. Kwa sababu ya nini? Ya subira. Ndugu zangu, taomba shekhe niachie hata dakika 2, maana 20 zimeisha. Mimi nataka kusema sisi Uislamu kila jambo likija linapata suluhisho. Maradhi haya yamekuja, maradhi yaliingia wakati wa masahaba, Na wao waliambiwa wafanye subira, wamtegemee Allah. Man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Anayemtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu anamtosha. Haya maneno ni toka Muislamu anaamka asubuhi mpaka anakwenda usiku kulala kwenye kitanda, lazima amtegemee Allah. Hakuna mwingine ambaye anaweza kukutoa ulipo akakupeleka sehemu nyingine, ni Allah peke yake. Allah anasema man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu, atakayemtegemea Allah, Allah anamtosha. Ndio tutasema Uislamu lazima tuwe kwa Allah, turudi kwa Allah, tumtegemee. Wa akhdhi al-asbab, tufanye sababu za kibinadamu. Inna Allah balighu amri, Mwenyezi Mungu kila jambo lake hulifikisha anakotaka, hakuna cha kuzuia. Qad ja'ala Allah likulli shay'in qadra, ni sura Talaq. Kwa Allah amejalia kila kitu, amekiwekea mpangilio halisi na malengo na sababu ya kufanya kitu kile. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, kila kitu Allah amekiwekea. Na tunajua qadar ni siri min asrarillah, qadari ni siri katika siri za Allah subhanahu wa ta'ala. Wal imanu bil qadar ni kuamini uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye haushindwi na chochote. Kwa hiyo kwa imani hiyo tunaendelea kutoa wito watu wasitoke kwa Allah. Sababu za kibinadamu zifanyike, lakini tusitoke kwa Allah. Tukimwacha Allah tumekwisha. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waumini ni wale ambao akitajwa Allah nafsi zao zinapata na uoga, wakisikia mawaidha imani zinazidi. Utawakuta mambo yao yote wanamtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, muda wetu sio rafiki. Mimi nataka nimshukuru tena shekhe wangu na ndugu yangu na timu yake nzima kwa fikra nzuri hii. Kwa fikra nzuri hii upatikane umoja kwa ajili ya mji wetu wa Mwanza, huenda na miji mingine ikaishi kwa mapenzi haya. Hili ni jambo kubwa sana. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aliwekee baraka na alinyanyue kwa mikono yake, aliweke ndani ya nafsi za Waislamu. Tupendane kwa ajili yake, tusameheane kwa ajili yake, tuvumiliane kwa ajili yake, letu liwe ni moja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.